Haya, matukio ya Valentine yanaendelea na headline ni mingi sana kwa siku ya leo. Yaani mitandaoni kuna wakamoto, kila mtu ana lake, kila mtu anayaeleza yake, vitu ni vingi anyway. Kuna nyingine ya moto kumhusu mzazi mwenza kwake Esma Platnumz. Hapa tunamzungumzia Petiman wa Kuache ambaye ni baba wawili, akiwa na mtoto wake wa kwanza kabisa binti yake Taraji aliyemzaa na Esma Platnumz, mtoto ambaye kwenye swala zima la malezi amekuwa akileta utata, maana Esma hataki kushirikiana na mwenzie. Imagine single mama huko mitaani wanavolia kuomba misaada ya wazazi wenzao kuwasaidia, lakini Esma hataki hata mia ya Petiman wa Kuache na amekuwa akizikataa mara zote. Kuna muda mpaka alimhamisha mtoto shule ili tu asiwe karibu na baba yake. Sasa leo ameafunguka mengine kuhusu kilichotokea na ameshare picha ya watoto wake wawili Taraji na Petiman Jeya, mtoto wake mdogo wa kiume aliyezaa na mwanamke wake ama mkewe Dodo. Kisha akaweza kuambatanisha na caption akasema, upendo wa kwangu kwenu ni mkubwa mno. Akamtagi baby Taraji wa Kuache, lakini pia Petite Jeya. Kisha akasema, nafurahi mnajuana, kumzuia mtoto asimuone baba sio dawa, itakuletea shida hapo baadaye. Taraji happy girl Kian Superboy, ameandika hivyo. Lakini pia akatupa short story ya kile kilichotokea. Akaandika short story, juzi nilijaribu kupeleka zawadi za mtoto wangu shuleni kwake ili nimzawadie mwanangu, ila niliambiwa kuna maagizo maalum kutoka juu, siwezi kumwona mtoto ambaye ni binti yangu mimi Taraji Ahmed. Ila niliomba sana bila kupata nafasi katika shule ya East Africa Mikocheni, shule ambayo niliitafuta mwenyewe, ila tu niliacha zawadi pale za Taraji pale getini kwa mlinzi. Lakini kesho yake kupitia pale mwanangu Yuzo alinipigia na kuniambia zawadi zangu nilizompa Taraji zimerudishwa kutoka shuleni na mama mtu. Nimezipokea na nimeziweka home, siku atakayokuja kuziona story itaendelea. Sasa ameandika hayo Petiman wa Kuache kwenye ukurasa wake wa Instagram, akiwa anaelezea kile ambacho kimetokea kikamhuzunisha sana. Of course watu wengi wakatoa maoni kwenye hilo wakiwa wanajaribu kuelezea vile ambavyo wamelipokea hili kwa upande wao na kusomea maoni yao, lakini pia wewe unayo fursa ya kutoa maoni yako hapo chini kwenye box la maoni, na nakuhakikishia kabisa mie nitapita hapo kuyasikia ya kwako. Kuna Sudi Brown amepita hapo na kusema ila Esma bado ana mahaba sana na Petiman, ndio maana anafanya hivyo, bado haja move on. Ndio maana amemkasirikia mwenzake hadi leo, au wana ugomvi mwingine ambao sisi hatujui? Ameuliza hivyo Sudi. Kuna mwingine hapa amesema kwanza usitangaze hadharani shule mwanao anayosomea, ni kuriski sana. Pili, mama haruhusiwi kumwona mtoto wako, ambavyo ni kitu iko kwa sheria. Nenda ushtaki koti ifanyike maamuzi. You have the right to your child even though you and the mother ain't good in terms. Koti ikiamua utakuwa unaletewa ama utampiki siku fulani fulani. There is nothing sweet like daddy's and daughter relationship. Wamama please, usiwe hivyo, acha mtoto afurahie mapenzi ya baba yake, haijalishi mlikosana au la. Huyo kasema hivyo. Kuna mwingine sema na leo ni siku ya watoto, sijui wanakuja fata nini leo mitandaoni. Huyo kaandika hivyo akihoji. Na Mambo yamekuwa mazito sana kwenye hili. Of course watu wanatoa comment kwa wingi sana wakionekana kutokufurahia kila kitu ambacho Esma anamfanyia Petman wa Kuache. Inawahuzunisha sana wengi na wameonekana kutokupendezwa na kila kitu. Kuna mwingine hapa amesema sio Esma tu, hata mimi ningefanya hivyo. Mwanaume unapenda mafumbo, mdogo kumdhalilisha kwenye mainterview mama watoto wako kila kukicha, kisa umeoa au umepata mtoto mwingine. Lo, mwanaume huna haya, alafu unajileta kulalamika ujinga hapa. Esma alivyoolewa ulimsikia kwenye interview yote amekusema vibaya? Hata kama kuna misunderstanding kati yenu, ushamba na ulimbukeni wenu, halafu kila mtu ana familia. Mwaya, matatizo ya familia yako imekuwa matangazo kila kukicha. Mwanaume huna busara wala hekima, kutwa kumtia midomoni Esma. Matatizo hayako solved kwenye public. Baba wa ajabu sana wewe. Sasa yeye huyo kwa upande wake kampa za uso Petiman wa Kuache. Na unasema tulikuambia hapa, wewe mapenzi yako ni kwa mama wa mtoto, wakati unatengana na mkeo, kwa nini hasira zako ulizihamishia kwa Diamond, tena katika kazi ambayo inampa kipato ambacho kipato hicho kinamsaidia hadi mwanao? Kitendo cha wewe kuungana na mahasimu wa Diamond kimziki ambao wanapambana naye kila siku unamshusha, nafikiri ile familia imefurahia kwa 90% wewe umefanya huu ujinga na umechangia maisha yako kuwa hivi ambavyo yalivyo. Na mwingine amesema inauma, lakini fanya subra, huyo mtoto atakuwa na maamuzi yake mwenyewe, atashangaa tu anagawa leo naenda kwa baba. Nilikuwa namfanyia hivyo mama yangu baada ya kunizuia kwa miaka 17 bila kumuona baba yangu wala kuongea naye kwenye simu. Nilivyokuwa na chuki yote nilikuwa nimemwekea baba ilihamia kwa mama na kumuona ni mtu mbaya sana. Kaninyima haki zangu kwa wivu wake. Leo ni baba ndio huwa ananikumbusha umeshaenda kumuona mama yako? Ehe, huyo akasema hivyo. Kuna mwingine anasema unapeleka zawadi sawa, ada ya shule unalipa je? Huyo kahoji hilo swali. Lakini kuna mwingine anasema bro, unapeleka tu zawadi vipi, ada umelipa? Kuna mwingine anasema kwa nini jamani huyu Tahia sio mtoto wako? Nauliza tu. Huyo kamuulizia binti mkubwa wa kwake Petman wa kwake Esma Tahia ambaye alizaa na mwanaume wake wa kwanza. Anyway, comment zipo nyingi sana, ila kwa ufinyu wa muda naomba niishie kwenye hiyo. Nikupe fursa pia mtizamaji kutoa ya kwako comment hapo chini kwenye box la maoni, huku nikiwa kuhakikishia nitapita hapo kusikia comment yako. Lakini pia nikukumbushe kuendelea kubaki na mimi hapa hapa, subscribe, like, comment, lakini hutaki kabisa pia kusahau kushare, kwa sababu fika unafahamu kwa kufanya hivyo unakuwa umetisha sana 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 sana. Kwa machache nikikuaga sio mbaya, tafadhali usisahau tunatakiwa tena kukutana wakati mwingine. Nakupenda mno na kuthamini sana, japo kuwa tu ndo hivyo kwa hivi sasa sina jambo lingine ambalo labda ningeshare na wewe kwa sasa zaidi ya kukuaga nikisema kwa heri.